Hallelujah, people of God. Na shukuru Mungu kwa hii opportunity ambayo nimeipata asubuhi hii. Nasema asanti kwa kuwa Mungu amekuwa na mimi, ametupenda ndiposa tukafika wakati wa sasa. Na leo nakuja na topic ambayo isemayo ya kwamba tuitoroke dhambi. Na kwa sababu gani ninataka kusema hii maneno? But before nianze, acha niombe. Mungu wa mbinguni, na kuomba Yesu ukanipe uwezo wa kutamka haya maneno ya hili neno ambalo umeliweka ndani yangu liweze kufikia watu wako na watu wengi, na watu wabadilike, wakurudie Mungu wa majeshi. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Sasa topic yangu inasema ya kwamba tutoroke dhambi. Na kwa sababu gani nakuja na haya maneno ya kutoroka dhambi? Mwaka uliopita niliambiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba next year, ambayo ni mwaka huu, kutakuwa na dhambi ya usharati itakuwa juu sana. Na kwa kusema maneno yale, maybe kuna watu hawakuangalia video ile, lakini saa hii na kuambia jambo hilo linatendeka, na si haikuwa sana eti kwa vijana, jambo lile liko sana kwa sisi watu ambao tumeoa, watu ambao tumeoa. Saa hii nakwambia, ukipata mwanamke uwe na mawazo ya kumpenda, uanze kumwongelesha, hata kama ni bibi ya mtu, hata kuambia yeye ni bibi ya mtu, atakusikiza ajue unataka aje. Mkishamaliza hiyo maneno ingine, ndiyo sasa atafanya nini? Atakuja kukuambia huko baadaye ya kwamba yeye ni bibi ya mtu. Na neno hili si jambo eti ni nzuri sana, na si jokes ziko hapa. This is a serious. Na ni jambo hili mimi nilipolionyeshwa, effect yake ni mbaya sana. Effect yake ni mbaya sana. After kuingia katika mambo hayo, ikitulia ni watoto wa miaka midogo wataanza kukufa. Sasa wakusikia na usikie. I'm not here to be famous. Ninasema kile ambacho nilionyeshwa. After ile dhambi, kando kulikuwa na masanduku, majeneza ya watoto wadogo. Na hii after kumaliza hii ndio ilikuwa effect yake. Na wakusikia asikie. Na nitaenda katika maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 39, na nitasoma mstari wa 12 ambapo inasema hivi: huyo mwanamke akamshika nguo zake, kisha akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaacha nguo yake mikononi mwake akakimbia akatoka nje. Kwa nini Yusufu alikimbia? Na kwa nini saa hii sisi hatutoroki dhambi hii? Na ujue sio kupenda kwa mtu anafanya hii maneno, ni spirit imeamuka katikati yetu. Hata huyu mwanamke labda ni shetani, ni shetani alikuwa anataka afanye hivyo ili aharibu ile mpango yenye Mungu alikuwa anataka kuifanya nayo na Yusufu kule mbele. Si Yusufu ndio wana wa Israeli wameenda kwake, wale mabrothers wake wakiendea chakula, na angefanya jambo kama hili, hiyo nafasi haingepatikana, angeishia mahali pale. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwema, naye alitoroka dhambi. Sisi hatutoroki. Mwanamke akikuja njia zako unasema amejileta, na haujui the effect yenye inakuja, na siku hiyo effect itakuja, ndio utajua hili jambo nalolisema si jambo rahisi na si jambo la kujieka market. Ni ile kitu iko na saa hii, jinsi ninavyosema, jambo la usharati liko juu sana kwa watu ambao tumeoa. Na effect ingine ya jambo hilo for young couple, young family like mine, ninapofanya jambo hilo Watoto ambao nitakuja kuzaa, nitakuja kuona hao watu. Kama ulikuwa umechukuana na mtu ambaye ni kahaba, ujue ya kwamba ukahaba utakuwa ndani ya mtoto wako. Jinsi ambavyo umefanya, mtoto wako atafanya zaidi, na siku hiyo hautasikia mzuri. Saa hii nikianza kufanya usharati, wazazi wangu hawezi sikia mzuri, na wamenilea vizuri, na mimi naharibika, hawezi sikia mzuri. Na nikifanya hivyo, watoto wangu watakuja kuwa more than me, juu watafanya zaidi kuliko mimi. Sasa ndio nakwambia, maandiko inasema vizuri, Yusufu alimtoroka mwanamke yule, na mwanamke yule alikuwa nani? Bibi ya mdozi wake. Lakini hapa Kenya ifanyike kitu kama hiyo, mtu anasema sasa amepata nafasi ya kutajirika. Tafadhali ndugu zangu, hili si jambo la kucheza nalo. Na ujue dhambi inakuaga tu inataka ukufe. Dhambi haiko hapa ikubembeleze. Dhambi, the effect ya dhambi ni kifo. Mshahara wa dhambi ni kifo, ni mauti. Aya, nitasoma kitabu kingine ni Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15, ambapo inasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Inatuuliza swali, hatujui ya kwamba sisi miili zetu ni viungo vya Kristo? Sisi ambao tumeokoka ni viungo vya nani? Vya Kristo. Sisi ambao tumeokoka ni viungo vya Kristo. Kwa nini wewe uchukue viungo vya Kristo uviunganishe na kahaba? Why? Kwa nini ufanye jambo kama hilo? Na nitasoma mstari ufuatao, hiyo 15 sijaimalizia. Inasema hivi: basi ni vitue viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Na inasema hasha, usifanye hivyo. Wewe utue viungo vya Kristo uvifanye viungo vya kahaba. Kwa nini tunafanya jambo hili? And this is a warning to us, so that tuachane na hiyo maneno, tuwache, tutoke njia hiyo, tutoke huko. Lakini watu sisi hatusikii maneno, tunaendelea tu kufanya, tunaendelea kwenda ile njia. Mungu atusaidie sana. Aya, nitasoma mstari wa 16. Au hamjui ya kuwa yeye aungwaye na kahaba ni mwili mmoja naye? Ukishaungana na kahaba, ujue huyo kahaba ako ndani yako, na siku ukizaa utazaa sasa the original one, kwa sababu wewe ulichukua tu. Sasa ile mbegu ishakomaa ndani yako, utaizaa the original mbegu yenyewe. Tutoke njia hiyo. Then inamalizia ikisema, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Na hivyo ndio maandiko inasema, watu wawili mkiungana mnaitengeneza mwili mmoja. Kwa wawili wanakuwa mwili mmoja, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungana na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungana na Bwana ni roho moja naye. Ujue ukishaunganishwa na Yesu, ukishamkubali Yesu, wewe ni mwili mmoja na Yesu. Sasa usichukue viungo vyako uanze kuvifanya viungo vya kahaba. Ukishaungana na Yesu, wewe ni roho moja na Yesu mwenyewe aliyetufia sababu ya hizi dhambi, akatutoa kwa dhambi. Na nitamalizia mstari huu. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, ikimbieni, tuitoroke dhambi ya usharati. Ndugu zangu, tuitoroke usharati. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Nasikia vizuri? Dhambi yoyote tunayoifanya iko nje ya mwili wetu. Na inamalizia ikisema, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ukifanya usharati, Unatenda dhambi juu ya mwili wako mwenyewe. Ile dhambi haitoki ndani yako. Hizi dhambi zingine ukizifanya, ukitubu zinaenda kwa haraka, lakini ya zinaa inakaa ndani yako. Hata ndio maana sometime wanasema kuna dhambi zingine zinataka useme katikati ya umati wa watu, useme mimi nilikuwa wa kufanya hivi, ndio zitoke juu at least iwe na watu wawili watatu ambao watasema ulitubu, na wakusikia asikie. Na inamalizia mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hiyo sasa hapo haihitaji any explanation. Mwili wetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa ukichafua mwili, ujue unachafua Roho wa Bwana. Tubadilike, tumrudie Mungu. Na nitasema hii dhambi na nitarudia, kwa sababu saa hii ina trend sana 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 kwa watu ambao wameoa, kwa watu ambao tumeokoka. Mungu atusamehe. Na kwa mtu yoyote anaweza ona alikuwa amerudi nyuma, mkubali tena Yesu, tubu, mrudie Mungu na yeye atakuhifadhi na atakurudisha. Kwa yoyote yule angependa kumkubali Yesu, sema maneno haya: Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo na kukubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kutoka leo nioshe na damu yako iliyomwagika msalabani, unitoe katika dhambi. Na kutoka leo Baba, na kukubali kuwa mwokozi wangu, na kwa mdomo wangu nakiri ya kwamba nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba wa mbinguni, kwa mtu yoyote ambaye atasema jambo hili, atarudia maombi haya, Mungu ukamkubali, Yesu ukamrudishe akawe wako Baba, na kutoka leo mfanye wako, mtendee ile kitu ambayo haijaifanyika kwake. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Bye bye and God bless you, people of God. Amen. Nawashukuru sana. Nashukuru mwenye alisubscribe juzi juzi. Asanti sana. Mungu akutendee jambo ambalo ulikuwa unahitaji katika jina la Yesu. Na wote wale ambao wamesubscribe, Mungu awaonekanie, atembee na nyinyi katika jina la Yesu. Amen. Bye bye.